Kuna kitu Muislamu anatakiwa asafirishe akili ya mapenzi, uelewano na kusaidiana katika jamii na muunganiko kati ya wanaojiweza na wasiojiweza. Kuna kitu kinawaangusha Waislamu. Walipoamua baadhi ya wasomi kuhubiri mpasuko, wale watu fulani, wale watu fulani, wale watu fulani, hatuwezi kufika. Tumesoma lakini hatukufahamu. Mtu mmoja aliwahi kuthubutu kusema, sisi hatuwezi kufanya ushirika na watu wa maulidi. Haya, ushagoma, faida yake nini? Wewe hutaki ushirika, sio ushirika wa kuswali, tutengeneze maendeleo. Mara moja nilipata kusema hospitali ya Bugando Mwanza ni hospitali kubwa sana, lakini ile ni hospitali wa Kristo, ile ni ya Wakristo. Nyinyi wakati mnawapiga mawe mnawasema na nini na nini, wao wana hospitali yao na kuna fungu kubwa linatoka serikalini linakwenda hospitali ya Bugando. Nyinyi yenu iko wapi? Kusoma na kufahamu. Hii ikiwa na maana kusoma ni jambo na kufahamu ni jambo lingine. Wala watu wasije wakadhania kwamba kusoma na kufahamu ni kitu kimoja. Kwanza, yawezekana mtu akabahatika kwenda eneo la kusoma shule na kadhalika, lakini asitilie umuhimu huko kusoma. Na inawezekana akasoma, lakini Allah akampa mtihani wa kutofahamu. Haya ni matashi na magao yake mwenyewe Rabbul Izzati wal Jalal. Kwa hiyo kuna haja ya kuielekeza jamii hili, kulikumbusha hili na kuwaweka katika mstari wa sawasawa wanajamii. Wataalamu wakaelekeza neno elimu. Nini elimu? Tukasema bwana fulani amesoma, yuna elimu. Elimu ni nini? Elimu ni tasawuru shay'i ala ma huwa bihi fil waqi. Wengine wakasema maarifatu shay'i ala ma huwa alayhi fil waqi. Taarifi ziko nyingi, tunachukua ala al-ikhtisar ili tufike kwenye lengo. Elimu ni kukifahamu kitu kwa namna vile kilivyo kitu hicho katika uhalisia wake, ndiyo elimu. Anauliza mtu, waujua Masjidu Dawili? Anasema naam, naujua. Uko wapi? Pale raundi ya bauti kushoto hivi Kigogo. Haujui, hana elimu ya Dawili. Kigogo wapi unatupeleka? Kwa hiyo elimu ni kukifahamu kitu kwa namna vile ambavyo kitu hicho kipo katika uhalisia wake. Hiyo ni elimu. Elimu na kufahamu. Lakini tukigeuka kwenye neno ufahamu, ziko taarifu nyingi sana, tutateua mbili. Wapo wataalamu wamesema kufahamu ni husnu tasawuri lmaana, ndio kufahamu. Husnu tasawuri lmaana, hiyo ndiyo fahamu, ni uelewa ulio mzuri mno wa maana ya jambo fulani. Tukija katika dini, Allah subhanahu wa ta'ala anaposema jambo fulani, inatakiwa tuelewe maana iliyo sahihi, iliyo bora ya hicho kilichokusudiwa, sio kufahamu ala al-itlaq.
Ni husnu tasawuri lmaana. Wengine wakasema tutafika, wakasema ni jaudatu istidadi dhihni lilistinbat. Hiyo ndo maana ya fahamu, ni jaudatu istidadi dhihni lilistinbat. Baada ya kukijua kitu kwa namna kilivyo katika uhalisia wake, sasa ufahamu, kufahamu nini? Ni jaudatu istidadi dhihni, ni maandalizi bora ya akili, kuiandaa vyema akili ili kuweza kuzalisha yatokanayo katika kile ulichokifahamu. Kwa hiyo ile ziada unayotohoa kwenye ulichokisoma, ile ndiyo fahamu. Sasa ulijua, baada ya kujua ukafahamu. Mfano, Allah Rabbul Izzati wal Jalal anasema katika Suratul Bayina, na sura nyingi yamekuja maelezo kama haya, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-dina hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Kujua ni nini? Kujua sasa unaanza kwenye elimu. Allah Rabbul Izzati wal Jalali anasema, na hakuna walichoamrishwa wale Mayahudi na Manasara si kibaya, isipokuwa walichoamrishwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, moja. Lakini pili, mukhlisina lahu din, wamtakasie Allah subhanahu wa ta'ala dini yake katika huko kumwabudu, wasichanganye na malengo mengine. Hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakat. Na kuja hapa kwenye neno hili la mwisho, elimu na ufahamu. Elimu na ufahamu, tusome na tufahamu. Unaenda kusoma Uislamu kwenye doti hii, wayutu zaka, lakini pia wasali, wafanye, lakini watoe vyao, watoe zaka, mali zao, kuwapa watu wasiojiweza, watu wahitaji. Hapa kuna ufahamu sasa, hapa ushaelewa sasa nini ufahamu wa hili, ndio alilmu walfahmu. Vipi Allah subhanahu wa ta'ala atuamrishe tutafute mali, at the same time aangalie pato letu eti tuwape wengine ambao sio tuliotafuta nao. Kuna kitu Muislamu anatakiwa asafirishe akili ya mapenzi, uelewano na kusaidiana katika jamii, na muunganiko kati ya wanaojiweza na wasiojiweza. Kitendo cha kuwa watoa mali zako kumpa mtu, tafsiri yake umemjali na kumthamini na kumpenda, hata ukatoa vyako kumpa. Na yule anapopokea anatazama aliyetoa, akasafirisha akili yake mpaka anatoa mali zake kunipa, amenijali, amenithamini, amenipenda. Tayari tushaweka msingi bora na tofari juu yake ya kutengeneza jamii inayopendana na kushirikiana. Kuna target katika maisha ya Waislamu. Mara nyingi nimekuwa nikisema tunahitaji maendeleo ya Muislamu na Waislamu.
Bahati mbaya kuna watu wanawaza na kufikiri maendeleo ya Muislamu kwa maana mtu mmoja mmoja. Uislamu unahitaji maendeleo ya Waislamu na Uislamu. Mfano, angalia, rudi wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa na benki kuu ya Waislamu chini ya Rasulullah, na alipofariki Bwana Mtume masahaba waliendeleza benki kuu ya Waislamu, ikafikia kuendeleza mambo tofauti, zikatengenezwa wizara mbalimbali kupitia benki kuu ya Waislamu duniani. Zaka zilitolewa zikakwamua hali za kiuchumi za Waislamu. Ilifika wakati kuna baadhi ya nchi zaka zatolewa, wa kupewa hayupo, mali zinarejeshwa katika benki kuu. Ikaanzishwa Wizaratul Awqafi, sio wizara za mambo ya wakfu, wizara za nini, hayo yote na watu walisomeshwa. Na nyinyi ni mashuhuda, unaposikia kuna baadhi ya nchi kuna vyuo vikuu vya Kiislamu kama vile Saudia, Sudani na wapi, katika jumla ya maendeleo yao wanayoyatumia na kuyajenga ni kupitia mali za zaka. Leo wakati tunasoma babu majaa pale nyumbani na baadhi ya wanafunzi wangu, niliwapa mfano mdogo sana. Angalieni tulipofika Waislamu baada ya kulipuuzia somo la zaka. Usisahau maudhui yetu, kusoma na kufahamu. Imamu wa msikiti itazame hali yake, mwalimu wa madarasa itazame hali yake ya kiuchumi, mtazame muadhin na watu wengine. Kwa nini wawe na hali ngumu? Hivi kweli matajiri katika Waislamu hawapo? Na kama wapo, nini kimetufikisha hapo? Moja katika vitu vilivyotuangusha ikatufikisha hapa ni kulipuuzia somo la zaka. Katika watu ambao walipaswa kuonewa wivu kwa maisha ambayo yana unafuu, mwalimu wa madrasa, imamu, muadhini, hawa walitakiwa ni watu wawe na maisha mazuri. Wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza na umma, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye aliketi kwenda kusoma Qur'ani, baada ya kuijua yeye akarudi kuja kusomesha jamii. Huyu ni mtu bora sana, mwalimu wa Qur'ani. Lakini mbona ana maisha magumu? Ubora wake uko wapi? Kuna doti katika doti za Uislamu tumezipoteza. Ndio maana tunamuona imamu anakaa Gongo la Mboto, anaswalisha Ilala. Ikifika wakati wa kuondoka, anaondoka kwa timing. Watu washapungua mjini saa 5. Tena anapinda kazu. Anakishangaa ukamwona imamu anapenya kwenye dirisha la daladala, anawahi city. Zipo gari mpaka milioni 6. Pesa ndogo tu. Laiti Waislamu wangeshika mafundisho ya dini. Imamu anaondoka kakosa gari, hata bajaji, hata bodaboda. Imamu anashindwaje? Sisi tumeshindwa kulielewa somo hili, tukamwangusha imamu na mwenyewe pia akajiangusha. Mwalimu wa madrasa, tukafika tulipo. Lakini Allah Rabbul Izzati wal Jalal alipolileta somo la zaka, moja katika doti ni kutengeneza na kujenga misingi ya mapenzi, ushirikiano na kusaidiana kati ya anayetoa na anayepewa. Tunaondosha mifundo.
Lakini msingi wa pili ni kutengeneza maendeleo. Watu watakwamuka kiuchumi. Nimekuwa nikisema mara kwa mara, la qadar Allah, lakini Allah kama atatupa mtihani feni mbili tatu za mbele zikapata itilafu, twaweza tukachangisha wiki mbili, tunatafuta feni mbili ama tatu. Wakati hilo si jambo la kutangaza. Laiti watu wangefata misingi, feni imeharibika, unamuona mtu baadaye kaleta feni mpya. Watu maisha yao mazuri, wameuelewa Uislamu. Feni ya 80,000 tunachangisha wiki mbili, wiki tatu, 80,000. Waislamu walipoteza misingi, kusoma na kufahamu. Kwa hiyo kufahamu ni nini? Jaudatu isti'dadi dhihni lilistinbat, ni ule ubora wa aina yake wa maandalizi ya kuiandaa akili katika kuzalisha yatokanayo kwenye kile ulichokisoma. Ulishasoma, umezalisha nini? Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anauelimisha umma, innama mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi kulliha bilhumma wassahar, wa fi riwaya bisahari walhumma. Rasulullah Muhammad anayasema maneno haya baada ya kuzibitia doti za Qur'ani. Nini Qur'ani inaeleza? Innamal mu'minuna ikhwa. Haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaelewa, kwa sababu yeye ndio aliyopewa jukumu la kuidadavua Qur'ani ili wafuasi wake waelewe nini wanatakiwa na Mola wao. 44 Nahl ilipowaambia Waislamu wajue Mtume kapewa kazi gani. 44 Nahl, wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii Qur'ani ili uichakate na kuidadavua, kuitafsiri na kuisherehesha kwa watu ili wajue ni mafundisho gani wameteremshiwa. Mchambuaji na mshereheshaji ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume aliposikia Qur'ani inamwambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vingine Waislamu wote ni sawa na ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Lugha kubwa, wataalamu wa balagha wanaita hii ni tashbihun baligh, yani kal ikhwati fi tarahumi wat ta'atufi wat tahabi, namna gani wanatakiwa waishi Muislamu na Muislamu ni sawasawa na ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Maana yake nini? Mtume alisafiri na maneno haya. Laiti Waislamu wataelewa sasa, baada ya kuisoma aya wakafahamu yaliyojificha ndani ya aya. Kumbe natakiwa niishi na imamu wa Dawil kana kwamba ni mdengereko mwenzangu, kana kwamba ni mrangi mwenzangu, kana kwamba ni mpemba mwenzangu. Tupendane, tushirikiane, tusaidiane, tuhurumiane, tupeane nasaha ili kufika twendako. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuyapitia mafundisho haya akawaletea Waislamu moja ya tafsiri ya aya hii. Hakika si vingine, mfano bora namna inavyotakikana kuishi Waislamu kati yao, namna gani wanatakiwa kupendana, kuhurumiana, kufanyiana upole, basi waishi sawa sawa na mwili wa mtu mmoja. Kisha akabainisha mwenendo na tabia ya mwili Ili Waislamu wasome hapo kwenye mwili. Mwili umefanyaje kwani? Mwili, kiungo kimoja katika mwili kitakapopata shida, basi usambaziana taarifa mwili mzima kwamba mwenzetu paja anajipu, kichwa kitauma, mwili utachemka homa kwa jipu lililokuwa katika paja. Viungo vyote vinasaidiana, na ukifanya maskhara na bwana macho naye hatolala, anamsindikiza ndugu yake paja anaumwa. Hivi ndivyo walivyotakiwa Waislamu wauelewe Uislamu unakuja kufanya kazi gani kwao. Hili maana yake nini? Kusoma na kufahamu. Hili linakwenda kutengeneza wahdatul umma, umoja wa umma huu wa Mtume Muhammad. Kile ambacho nimekuwa nikikikariri mara kwa mara, mara moja kinafumbuka. Haya niliyasema leo darasani, nimekuwa nikikariri. Hebu tujalie changia 1000 kwa wiki, kwa mwezi anachangia 4000. Waislamu watakusanya kiasi gani? 4000 mara milioni 1 ni bilioni 4 hiyo, ambayo Waislamu watakuwa wanakusanya kila mwezi bilioni 4. Mahesabu ya chini sana. Mwaka mmoja ni bilioni 48. Ndani ya mwaka Waislamu watakuwa wanakusanya bilioni 48. Baada ya miaka mitatu tuna hospitali zaidi ya ile pale ile Muhimbili, hiyo ya Waislamu. Bado hamjaomba misaada kwa mataifa tajiri. Tunashindwaje kusoma na kufahamu? Kuna kitu kinawaangusha Waislamu. Walipoamua baadhi ya wasomi kuhubiri mpasuko, wale watu fulani, wale watu fulani, wale watu fulani, hatuwezi kufika. Tumesoma lakini hatukufahamu. Elimu tunazo, tutajitamba, unajua hiki, unajua kile, unajua kile, lakini bado hatujafahamu Allah kwa nini kataka sisi Waislamu tuishi kama ndugu moja. Muna kidude kidogo dogo kaka, kama kibanda cha mzimu Kiswaidalia mahala fulani, zahanati ya Waislamu imeandikwa jina pale, sijui Balukuta, sijui Bakwata, sijui nini. Hizi ni taasisi ambazo laiti watu wangeacha kuhubiri mipasuko, tungeweza kuwa na hospitali kubwa kabisa. Na ni kilio chetu. Imamu Ali huyu naamini anajua, na nishawahi kusema zaidi ya mara 10, mkewe alisimamiwa na madaktari, alikaguliwa njia na madaktari wanamume, aliwekwa kwenye kitanda, peleka mguu mashariki, peleka mguu magharibi, wanamkagua njia madaktari wanamume. Laiti Waislamu wangekuwa kitu kimoja, wanaacha kuhubiri mipasuko, tungeuanzisha mradi huu, tungetoka mrithi. Kusoma na kufahamu. Mabwana, tusisome elimu katika njia moja. Na sisi sasa wafuasi, wanachama, supporters wa Uislamu, tusikubali kuhubiriwa mipasuko, inatuchelewesha. Nilisema kusoma na kuelewa, nilisema, narudia leo, ni jambo la fedhea, jambo la fedhea. Masjidu Dawili huu hapa, alafu nyumba ya nne kutoka hapo kuna Muislamu mwanawe kasimamishwa masomo chuo ama skuli sababu ya ada. Ni jambo la fedhea. Nini kazi ya msikiti? Kijana wa Kiislamu anashindwa kusoma, hata kwa mfano tujalie dini kakosa, anataka kitabu Alwajiz, anataka kitabu Minhaji Talibina, hana pesa. Nini kazi ya msikiti? Sababu Waislamu tumesoma, lakini Hatujaelewa tulichokisoma. Uislamu unataka sisi tufike katika level gani? Kusoma na kuelewa. Tunakubaliana kusoma ni wajibu, kusoma ni ibada, kusoma ni wajibu. Kusoma kwa sura yoyote, kusoma kwa maana kuchukua vitabu kwenye elimu ya dini ukaenda kwa shekhe, au kusoma kwa maana kama hii, kuna darasa ukasitisha yako kwa muda ili uyasikie. Pia hapa tulipo, tupo darasani tunasoma, tumo ndani ya ibada. Na aya nambari 11 Suratul Mujadila ikatoa taarifa kwenye faida ya hili, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Aya 11 Suratul Mujadila. Allah anatoa ahadi ya maelezo kwamba yeye alivyo kwenye umungu wake huwanyanyua kila kukicha wale walioishika imani ya kweli ya dini hii. Kila kukicha anawanyanyua kwa namna moja ama nyingine. Waumini wote kwa ujumla tunanyanyuliwa daraja, hata kama wewe mwenyewe hujijui, kwa kitendo cha kuwa ni muumini wanyanyuliwa daraja kila kukicha, Allah anasema. Lakini kuna ofa ya nyongeza mbele hapo, walladhina utul ilma darajat, na wale ambao waliamua kusoma na wakatunukiwa ni Allah hiyo ilmu wakapewa darajat, ay yarfa'uhum darajat, Allah huwanyanyua kwa daraja nyingi zaidi. Yani wenye elimu huwapiku waumini wa kawaida wasio na elimu katika daraja ambazo Allah anawapanga. Wale wasomi wanakuwa daraja juu zaidi. Hii ni kuonesha kwamba elimu ni jambo muhimu na lina faida kubwa sana kwa namna yoyote. Sawa, ulibeba vitabu kwenda kusoma, au uliona darasa mahala ukaketi kama hivi unafuatilia masomo, au ukawa una jambo unakwenda kuuliza. Hizo zote ni katika njia za kusoma, sio yale maneno ya kijoblesi kwenye vijiwe vya Alqasus kwamba mimi kusoma sikusoma lakini siongopewi, yani kutaga mayai siwezi lakini kiviza nalijua. Yale ni maneno ya kwenye vijiwe, lakini kuna faida kubwa kwa sisi kushikamana na imani aliyotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani yake kuna ahadi ya kunyanyuliwa daraja, lakini faida inapikwa hapo endapo utakuwa wewe ni mtambuzi, ni mjuzi, umesoma kwa namna moja ama nyingine. Walladhina utul ilma darajat, 11 Mujadila. Na wale ambao waliotunukiwa elimu Allah anawanyanyua daraja ya juu zaidi. Sasa ili unyanyuliwe daraja ni lazima usome, uipate hiyo elimu. Na ndiyo maana kwenye kile kisa cha kuumbwa Adam, ukienda katika aya nambari 32, malaika walisemaje? Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Katika surati al-Baqara sura ya pili aya nambari 32. Utakasifu ni wako ewe Mola wetu Allah. La ilma lana, sisi hatuna tujualo, illa ma 'allamtana, isipokuwa kwa lile tu ambalo tayari mwenyewe Allah umetufahamisha tukalijua. Kwa hiyo lazima tufahamishwe, tusome. Tukisoma tutajua na pia tutapandishwa daraja zaidi ya ile daraja ya kawaida. Kuwa wewe Muislamu unayopandishwa daraja yako itaongezeka. Lakini ukitoka hapo lazima uingie sasa katika kukifahamu ulichokisoma. Namna gani tunaijenga jamii yetu ya Kiislamu katika mifumo ya umoja, hata kama ndani ya swala tukatofautiana, yule hakufunga kabisa, yule kafunga juu ya kitovu, yule kafunga chini ya kitovu, yule kafunga kifuani, yule kafunga huku. Lakini namna gani tunatengeneza mashirikiano yetu kuhakikisha Waislamu tunasimama kidete Katika kutengeneza maendeleo ya taifa letu la Tanzania, lakini pia maendeleo kama ya jamii ya Kiislamu Tanzania. Yale watu waseme, yale unayoyaona wale Waislamu, yale unayoyaona wale Waislamu. Tukisoma bila ya kufahamu kwenye hili hatufiki. Kuona hili kwamba bado hakuna tulichokifanya kama jamii ya Kiislamu, bado hatuwezi tukaona, kwa kuwa twapatikana misikitini, tuna swali, tuna hivi, tunaona tayari tushapiga hatua. Kumbe bado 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 tuna safari ndefu ya kuutambulisha ulimwengu ujue nini Uislamu na Waislamu ni akina nani. Bado tuna kipande hicho. Wasiokuwa Waislamu wajue Uislamu ni nini na Waislamu ni akina nani. Sio kutukanana, sio kukashfiana, na wala sio kutangaza upinzani kati ya pote na pote, au kutembea na viroba vya mawe barabarani tunaenda kuandamana. Mnaandamana kwenye nini? Wakati mwingine maandamano yanafaa, watu wasielewe vibaya. Kuna wakati maandamano yanafaa, kuna wakati maandamano hayana faida. Lazima tunapotaka kuandamana Waislamu tuangalie tunakwenda kuandamana kwenye nini, na hicho ambacho tuandamania chanzo nini. Lazima tutafute kwa nini hili, sababu nini. Inawezekana kuna mahala tumeteleza, tuanze kwanza kurudi nyuma. Wa idha urifa sababu zala alajab, chanzo kikifahamika mshangao hakuna. Wasomi wako wengi, lakini je, wameitumia elimu yao katika kuhakikisha wanaasisi misingi ya maendeleo ya Waislamu? Hawa wasomi wa dini ni kweli wanaitumia vyema elimu yao katika kuasisi maendeleo ya Waislamu? Elimu yao inachagiza huko? Matajiri wapo, wana mchango gani kwenye utajiri wao katika kuhakikisha jamii ya Kiislamu imepiga hatua kupitia utajiri wao? Wana mchango gani? Na kama hawana mchango matajiri na mali zao, tutafute sababu nini? Wao ama sisi? Nini sababu? Itafutwe sababu. Inawezekana kuna mahala sababu ikawa ni wao matajiri wanafinya mali zao, na inawezekana ikawa sababu ni sisi, walitoa mali zao tukatumia vibaya, matajiri wakashtukia kwamba hawa wanatuongopea maendeleo lakini wanatupiga. Tajiri akawa baki na mali yake. Kwa tutafute sababu za kuwa matajiri pesa hazitoki, na wakitoka wanatoa chenji ya karanga. Haiwezekani. Tuna jambo kubwa la ujenzi wa msikiti unahitaji mamilioni ya pesa. Ndani ya msikiti kuna tajiri anatoa 5,000. Inakuwaje atoe 5,000 tajiri huyu? Tutafute chanzo, kwa nini atoe 5,000? Na hali ya kuwa twamjua huyu tajiri. Kusoma na kufahamu. Na moja katika doti ya kufahamu, kufahamu yatokanayo katika mafundisho ya kiibada na yatokanayo katika mafundisho ya kimaisha. Tusifahamu elimu ya dini katika yale yatokanayo kwenye mafundisho ya kiibada peke yake, pasina kuutazama pia mlango wa kimaisha. Kwa sababu Qur'ani iliposimulia kusifu iliangalia dote zote mbili, na ndio ile dua maalumu ambao wanaita ni dua iliyokusanya kila kitu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Ni Qur'ani. Mungu aliwapongeza na kuwasifu hao waliomba, Mwenyezi Mungu tutunukie sisi katika dunia yetu hapa maishani tuwe na maisha bora. Asikudanganye mtu Uislamu ni umaskini. Isipokuwa kwenye Uislamu wapo maskini, lakini sio Uislamu ni umaskini. Wapo Waislamu maskini, lakini sio kwamba Uislamu ni umaskini. Tupe maisha bora katika dunia.
Wa fil akhirati hasana, na kule akhera tupe maisha bora. Tulipoelewa vibaya tukauchukua umasikini na hali duni tukaubebeshea Uislamu kwamba ule ni Uislamu. Ukimuona imamu kavaa kanzu nzuri, kofia nzuri, sendo nzuri, anatembea na gari nzuri, basi atatafsiriwa tafsiri nyingi, yule yule kadha kadha, yule yule kadha kadha, kila majina atapewa, kwa sababu kuna watu wameelewa vibaya Uislamu ni nini? Ni umaskini. Inakuwaje leo imamu, ustadhi, shehe anatembea na gari? Shehe jamani, la haula wala quwwata. Sasa uwe na bahati mbaya tena uwe na gari kidogo, hela yake imevuka vuka kwenye milioni 10. He, shehe anakuwa na gari kama hii? Subhanal malikil quddus, dunia imekwisha. Sasa nani ambaye anatakiwa aishi maisha mazuri kama sio Waislamu? Kwa sababu Uislamu ndio umefundisha kila kitu. Ma faratna fil kitabi min shay, kila kitu. Vijana tunaosoma na wazazi ambao tunasomesha na walimu wasomeshaji, ni lazima wawajenge watoto wao, vijana wao, wanafunzi wao, baada ya kusoma au ndani ya kusoma, kusafirisha akili, ufahamu. Jaudatu isti'dadi dhihni lilistinbat, kuweka maandalizi bora akili inapochukua elimu sasa katika kutoa matawi kwenye kile kimoja alichokisoma, kazalisha nini, kaona nini. Vijana waliposoma vibaya wakaelewa vibaya, walikosa ufahamu. Kuna baadhi ya misikiti nishawahi kusema, wakafukuzwa wazee hawatakiwi, wanaonekana wazee wanachelewesha mambo, wakawatimua wazee. Vijana wanadai uchaguzi ufanyike, alafu mambo yanakwenda kibabebabe tu, kihunihuni tu, kwa sababu watu walisoma lakini hawakufahamu. Leo watu wamesoma hadithi mbalimbali, aya mbalimbali. Mfano, kullu bid'atin dalala, wameisoma watu. Swali linakuja, wameifahamu? Kusoma, mmeisoma hadithi ya Mtume, kullu bid'atin dalala, kila kizuka ni upotofu, kila kinachozuka ni upotofu. Haya ndiyo hivyo, mmefahamu? Anatoka mtu anakwambia sisi tutafanya alichofanya Mtume tu, taib, tutamfata Mtume. Umefahamu maana ya kumfata Mtume? Umeifahamu? Sijui mimi naeleweka eleweka kidogo. Unakwenda mtu unamuuliza, sisi tunafuata nyayo za masahaba katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao ndio wamemuelewa zaidi Mtume. Mbona ilifika wakati kuna masahaba wakati wa Mtume walifanya majambo ambayo hawakuelekezwa kufanya hivyo na Mtume, ima walikosolewa sivyo, ima walipewa go ahead ndivyo, lakini kwanza walianza kufanya wao. Jura hii waliipata wapi wakati wao walielewa kullu bid'atin dalala?